Yes, my fans, my guys, nimewaambia mimi ni pastor ambaye nimeokoka, nampenda Yesu na jina langu nimewambianga ni Joshua, Apostle Joshua. Na mimi natakanga kitu ambapo ni real, na nikikwambia kitu na kuonesha kitu na kuambia kitu ndio hii. Sasa niko Matuu hapa ambapo niko Matuu. Usiniulize niko wapi, niko Matuu. Na ukikuja kanisani uniambie Apostle nipeleke ile shamba nitakulete, maana mimi ndio najua ni wapi. Sasa shamba ndio hii hapa Matuu. Matuu niko Matuu mashambani. Mashambani, mashambani. Na mimi naamini ya kwamba lazima ufanye kazi ndio uweze kukula. Ndio maana nimejituma, nimejileta mahali pale. Ninapo watu wengine wamesema pastor, oh, ameacha neno la Mungu, ameingilia kuuza mashamba. Sio hivyo. Tumeambiwa 100% hapa duniani na uzima wa milele kule juu mbinguni. Saa hii hakuna mahali naenda kuhudumia watu. Na nikisema kwa sababu hii siku hakuna mahali kwa nimepanga kuenda, nitakuja huku Matuu. Maana najua kwamba kuna mtu kwa mahali pale ni Mkristo ameokoka, kuliko aanze kupikwa na mabloka huko kando kando akinyang'anywa pesa zake. Mimi nimekuja kuwaletea shamba, kuonyesha shamba ambayo itakuwa na mabloka. Ni mimi tu hapo tunatuna wewe upate shamba yako, upate title deed yako, upate namba ya shamba yako, upate mahali pazuri, tena shamba ya pesa kidogo sana. Na tayari nishapata mtu kutoka Qatar na tayari ashapata mahali pake, mahali hapa sasa, na tayari asha hata kulipa pesa, aanziwe kutengenezewa matofali. Aliniambia yeye anataka atengenezewe matofali mahali pale. Nikatafuta kijana na kijana ako hapa tayari. Kijana sasa ako hapa tayari. Huyo kijana nimempata anaendelea na kazi vizuri. Kijana unaitwa namna gani wewe?
Steven Mutua.
Wewe unaitwa Steven Mutua?
Yeah.
Ya, huyo ndio tulimpatia kazi wakati yule mwingine mlituona huku. Na tayari sasa ashatengeneza. Kazi yako ni kufanya nini?
Kazi yangu ni kutengeneza matofali.
Ehe.
Eh.
Ya.
Yeah.
Ya. Nimeangalia nikapata ni matofali iko smart. Hii ni kama ngapi?
Sawa. Hii ni dhao tatu.
Hii ni dhao tatu.
Yeah.
Hizi matofali ni dhao tatu.
Yeah.
Hizi matofali ni dhao tatu. Na tayari ashalipwa. Hata namletea pesa zenye zilikuwa zimebaki siku hapa nataka kumpatia. Ile ambazo zilikuwa zimebaki, balance yake ya kutengeneza. Ili maana mwenyewe amesema yeye anataka anunue na ajenge tayari. Na ajenge tayari.
Yeah.
Matofali unatoa pale. Na hii matofali kama ni mtu mwingine unauzia unafanyanga na pesa ngapi? Unaweza pesa ngapi?
Mtu nauzia kama
Wacha huyu mwenye amekulipa kazi. Sasa tuseme kwamba umetengeneza hii, unataka kuuzia mtu mwingine. Unaweza muuzia pesa ngapi?
Tofali moja shilingi 20 kama imechomwa.
Eh. Eh.
Kama haijachomwa ni 10 shillings.
Eh. 10 shilling.
Yeah.
Matofali hapa ni 10 shilling. Kamoja hivi anauza 10. 10. Hakuna gharama ati ya kupepa. Utachukua hapa uweke kwa hii shamba ama uweke ng'ambo ingine. Hii shamba unaona hapa hii ni yetu na hii iko ng'ambo ingine bado ni yetu. Hizo shamba zote ni zetu. Ukinunua hapa matofali unatoa hapa unavukisha tu hapa na mikono, ni watu tu, hata ni wao watakuletea. Matofali ni shilingi 10 tu, unatoa hapa na unaenda pale. Huku ni kuzuri kwa kulisha ng'ombe, huku ni kuzuri kwa kulisha mbuzi, huku ni kuzuri kwa kulisha kuku, huku ni kuzuri kwa kupanda mimea kama mapaifai. Unaweza kulima mapaifai huku. Mapaipai utakuonyesha shamba ya paipai pale pale.
Yeah.
Sasa huku ni mahali kuzuri kabisa huku kulima paipai, ya kulima nini, kila kitu. Hapa unapata maji iko. Maji iko wapi?
Maji iko hapa kwa pipe, iko hapa karibu na barabara, na kuna ingine tu ambayo nachotaka kutengeneza matofali iko hapo chini ya ile shamba.
Ehe. Eh. Aya, ile matofali yako iko huko chini uliniambia unauzianga watu wenye hiyo siku.
Yeah.
Sasa hii ndio unauzanga moja shilingi 10.
Yeah.
Ehe.
Ni pamoja na hii pesa.
Eh.
Yeah.
Hii ni ya customer ni. Sasa umesahau hii ni ya mwenyewe.
Oh, oh, hiyo ingine naweza nunua tu kama haijachomwa 5 shillings per tofali.
Eh. Eh. Eh.
Yeah.
Oh, hiyo moja tu shilingi 5.
Moja tu 5. Eh.
Utatupeleka hapa na tutaongezea.
Yeah.
Sasa mimi nataka kununua.
Yeah.
Nataka ninunue. Nataka ninunue. So guys, tuko Matuu. Hapa ndio Matuu. Kama unasikia Matuu, hapa ndio Matuu. Na tukiwa Matuu, tuko Matuu kwa mashamba. Nataka tuvuke ng'ambo hii ya pili, mkaweze kuona hiyo shamba pili kwa maridadi. Ile siku nyingine hamkuweza kuona vizuri maana kulikuwa na shida. Kulikuwa na shida.
Eh. Ni huyu tu achana na yeye.
Kumeenda aje? Oh. Haya, hii ikiwa imechomwa,
Ni sawa nikirudi nyuma.
Haina tu.
hii ndio imechomwa. Ikiwa imechomwa inakaanga hivi.
Yeah.
Na hii ni kama mawe, hata ukate hii haiwezi pomoka. Ukitaka uchomewe, utapewa ikiwa imechomewa, itakuwewa hivyo. Ukitaka ipewe ikiwa ngumu kama ile, utapewa ikiwa kama pile. Alafu unajenga, unapika plaster. Hii hata ni ngumu sana hii. Sasa luka pande nyingine ya pili watu waoneshe ng'ambo ya pili ili muweze kuona ng'ambo hii ya pili.
Mambo ya pili.
Poa sana Njoroge.
Poa poa, bado unaendelea?
Eh, naendelea.
Hiyo ni mzuri.
Yeah.
Haya, wageni,
Habari zenu?
Nzuri.
mzuri.
Hata nyinyi mmepata shamba huku?
Eh.
Ya, huku kuko aje? Hebu ambieni watu wangu vile kuko.
Nzuri sana sana.
Huko kuko kuzuri eh?
Huko tuikaragĩte na tukona nĩ kũndũ kwega.
Eh, huko ni kuzuri kama vile mnavyoona, huku mnavyoona, huku ni kuzuri kabisa.
Sawa, hata tunaomba wasaidie.
Ehe. Kingine na kingine.
Ndio.
Ya, maji huku iko.
Ah, maji si shida huku.
Eh. Hebu tusalimieni.
Hata kupikia maji si niko hapa tu chini.
Maji si shida huku.
Eh, hebu ambia hao ambao wanawatazama.
Haiko bado. Habari. Eh.
Maji si shida.
Eh, kama maji iko. Maji si shida.
Eh.
Na mbona watu wanasemanga Ukambani hakuna maji?
Ah, maji si shida.
Ah, kuna maji.
Nyinyi mnaweza waambia aje?
Maji ni
Maji iko mingi.
Eh.
eh.
Maji iko mingi.
Eh. Eh.
Kwanza kuna ile ambayo haikauki.
Haikauki.
Hata jua ikiwakaje haikauki.
Eh, haikauki.
Alafu maji iko hapa chini.
Halafu ya mfereji unajua iko hapa. Si hawa wameingiza ya mfereji.
Mfereji iko wapi?
Si ndio hiyo?
Si imeenda hivi.
Mm.
Ndio imepitia hapa.
Ikapanda hivi. Si huyu ameingiza hiyo.
Eh. Eh. Sasa nyinyi mlinunua hapa lini?
Kuna mwaka sasa.
Kuna
Na mwaka.
Na unasikia hao ni Wakikuyu, si Wakamba.
Eh, koyo.
Unasikia?
Eh,
Matarerie.
Eh, wametoka from Kiambu kukuja.
Matarerie. Wametoka Kiambu wamekuja kununua huku, wamejenga, wamenunua mabuzi huku,
eh.
Eh.
wamenunua ng'ombe huko, kuku.
thukuru ni haha na nikuo tuma.
Eh. Shule iko hapa.
Shukuru yeko, shukuru yeko.
Hapa.
Ĩno haha Matibini.
Na stima iko hapa tu.
Eh, stima iko wapi?
Hapa kwa shule.
Haha Matibini hapa kwa shule.
Eh, shule ni hapa guys, ambapo tumewaonesha tukitoka.
Hapa.
Shule iko hapa.
Eh. Hapa.
Eh, shule iko hapa mbele.
Eh.
So, soko iko wapi?
Soko ndio hii iko hapa.
Hapa.
Pale nyuma tu.
Pale kwa ile kanisa ya Redi inaonekana pale.
Inaonekana eh. So tukitaka kwenda soko tutapitia njia tupande hivi twende soko.
Hii
Eh.
Eh.
So guys, soko iko hapa, shule iko hapa, hospitali iko pale mbele, kila kitu iko huku.
Na maji na stima hapa.
Na stima iko hapa.
stima iko tu hapa. Stima iko hapa.
E, karibuni tununue huku, tushike hii shamba tubadilishe.
Ni kweli.
Tubadilishe.
Eh.
Tubadilishe hii hali iache kukaa kama mamini.
Kama sisi tumekaa kaa mwaka mmoja, tunaenda tunakutana na wenzetu hapa.
Eh.
Unaona Wakikuyu wenye wako hapa
Eh.
E, ni wengi sana.
wengi sana, na wengine
Na wamefanya maendeleo.
Sana.
wanakuja tu.
Na mnaogopanga kulongwa nyinyi?
Hai.
Sana.
Ai,
Unaroga tu uko na Mungu wako.
Ah, kulongwa ni nini sasa?
uko na Mungu wako.
Mm.
Eh, uko na Mungu.
Ai,
Mtu ako na Mungu anaweza longwa kweli?
Ai.
Hapana.
Mungu ndiye ako na nguvu.
Alafu unajua kuna watu waliniambia oh, pastor huko Ukambani ni kwa walongi.
Hapana. Alafu mko mrogi
Ah, hapana.
Eh.
asemange naenda kuroga.
Wewe uko na Mungu wako.
Eh.
Hapana.
Eh.
Mungu na mrogi nani ako na nguvu?
Eh.
Ni Mungu.
Si Mungu ndiye ako na nguvu.
Alafu
Eh, kuna watu waliniambia oh, pastor huko kuna warogi, hataki kwenda huko.
aha.
Wengine wakaniambia kuna maji, mnaweza waambia aje kuna maji na tuongobangi wachawi.
Ai, hakuna mahali kuna kaa hakuna maji.
Eh.
La kushangaza, unaweza shangaa, unaona huku hakuna mtu ambaye anaweza uza kitu yako.
Eh. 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 Eh.
Sijui huyu drum anaacha hapa.
Eh.
Kama ni kwetu inaenda.
Eh.
Si huyu ameniambia iwezi acha.
Inaenda.
Nimemuuliza kama inaweza acha hapo nika.
Hii
Inaachangwa hapo hadi na nini
Hata inalala.
waachiwe watu.
gari ya ng'ombe hapo.
Eh.
Hata inalala. Hakuna mwenye
So guys, mnasikia kwa wizi hakuna.
Hakuna.
Huku wizi hakuna, huku kuna security.
Security iko tight.
security ni tight sana.
Alafu kitu kingine.
Security iko tight. Eh. Eh.
Unaona hii miti ya matunda.
Eh, ya matunda.
Oh.
Eh.
Hata iwezi kuguza kitu yoyote.
Unaona hii miti ya matunda, unajua mmekuta tuko mahali.
Eh. Hebu tuingie kwa hiyo miti ya matunda, maana hiyo ndio shamba nataka kupea watu. Hiyo ndio shamba nataka kupea watu hapa.
Shamba ni yao hiyo amenunua.
Unaona miti yote ya matunda ni bora tu unyunyizie tu maji.
So guys, tunaelekea kwa shamba huko ndani tuone ni aje.
Hata nyinyi mmekuta wakati watu wameharvest.
Eh.
Wako na wako
Na hii inakaanga.
unakanyanga hiyo kudunga hiyo.
Hii inazaa ile hujawahi ona. Hii inazaa ile hujawahi ona.
Ya, akona nini?
Kuna buti.
Akona mazbuti nzuri hiyo. Akona mazbuti.
Ah, je, ndio hiyo hapa inavuka hapa. Hapa bora tu unyunyizie maji.
Viatu. Angalia angalia mwili.
Na maji haiko mbali.
Miti ya matunda.
Hii ndio pipe ya maji.
Maji iko bado.
Maji iko hapa chini.
Siwaambie hii ndio pipe ya maji.
Imepita tu hapa.
Eh, kuna ball ndio ile pale. Ball ndio ile pale.
Borehole. Pale kuna borehole na pale kuna ingine. Unaona pale karibu.
Hapo hapo hatuwezi ingia hapo.
Hapa hakuna, hapa hakuna. Unaweza vuka.
Ati watu wanaogopa Ukambani.
Watu wanasema wanaogopa Ukambani,
Niangalie hiyo miti.
Kitambo.
wanaogopa wachawi.
Hiyo kitu iliisha kitambo sana.
Wachawi waliisha. Watu walikuja uchawi huko wakamaliza, hakuna uchawi.
Watu wameokoka wakachia hizo vitu.
Eh.
Hawasaidii.
Kwanza niruke.
Uchawi usaidiange. Kazi nawaambiaga tusiogope uchawi, tusiogope wachawi.
Hata hiyo shida wewe unaweza
Eh, unakuwa maskini. Hata utaendelea.
Oh, niruke?
Eh. Ukifuata mambo ya uchawi huwezi endelea. Tunasema kwamba kuna uchawi, utakaa maskini kwa sababu unaogopa. Unaogopa nini uchawi? Shamba sio hiyo shamba smart kama hii. Hebu angalia hiyo shamba vile iko smart. Toka kule mwisho hiyo shamba ni smart sana. Hii shamba imeenda huko.
Wewe ambao una mahali, kuja hapa nikuuzie.
Utakuja wakati wa matunda, ukijua mshangae.
Uanze kupanda matunda hapa. Uanze kupanda matunda hapa, matunda yenye haionekana. Hii yote ni matunda, hii yote ni mwembe. Bali tunaikatakata kidogo tushare at least. Tupande paipai huku.
Unaona kitu kama passion.
Barabara hapa mnaona ni mbili, ndio hii imefunguka, ndio hii imeenda hivi.
Eh. Alafu ni kama rami, hata ikinyesha inyesheaje,
Hakuna matope, huku hakuna matope, inakauka hapo.
huwezi kuama, huwezi kuama hapo.
Lakini naweka mchanga chini, maji chini. So guys, karibuni.
Sasa unaona sasa hii itaweka ile hujawahi ona.
Karibuni muweze kujionea. Maembe ndio hii imeanza kuzaa huko, hii maembe imeanza kuzaa ndio hii.
Imeweka ile hujawahi ona.
Hii maembe ishaweka hizi. Hii yote ni maembe, maembe ndio hii imezaa ndio hizi. Ndio hizi. Ujue ni mahali pa fertile, inazaa.
Na majirani ndiye hao.
Na majirani ndiye hawa. Huyu tulimpatia juzi na amejenga nyumba tu, huyu ametoka Tala.
Oh, huyu.
Na amejenga nyumba yake.
Oh, ametoka Dara.
Ona mwana.
Dara ya Ludo.
So guys.
Sikiza hiyo kahewa.
Hebu sikia hiyo
Hakuna makelele ya Nairobi.
huko hakuna makelele. Wewe mdosi yako uko hapa Nairobi unataka kutulia, kuja upate mahali hapa. Kuja utulie huku, utulie huku, utulie huku.
Maanake Nairobi jamu ya gari, jamu ya bidii, makelele, jamu ya watu.
Nini makelele? Hapa ni mahali silent. Ukinunua unajenga hapa, unajenga hapa. Unajenga hapa, una invest hapa, unaweka kuku hapa, unapanda miembe hapa, unapanda paipai hapa, unapanda matunda yako hapa, mavakato hapa. Kazi yako tu ni kutoa juu unaenda kuuza tu. Na Mungu anakubariki na kupatia kapika. Koko liko kama koko.
Shamba ni kubwa sana.
Shamba ni kubwa. Kuja nikukatie. Kuja nikukatie kashamba hapa.
Ukiangalia ng'ombe zimeshiba sana.
Kuja nikukatie kashamba hapa. Kashamba kako.
Ukiangalia ng'ombe za hapa zimeshiba sana. Juu inakula vizuri. Sasa kwetu ni zero grazing.
Ya.
Kila wakati majani, majani.
Majani, majani. Nataka niombe hii shamba. Nataka niombe hii shamba.
Ni kweli.
So mna na hii mti inaitangwa aje?
Na hii
Dare.
Hii ni ndare ama sijui ni
Dare, dare, dare kwa Kikuyu.
dare. Dare.
Wakamba wanaitanga dare.
Na imeanza kuzaa tena.
Hata sisi tunataka ndare.
Imeanza na itaweka sana.
Ndare.
So guys, shamba iko hapa. Shamba iko hapa, shamba nono. Tumekuwa na majirani, hawa ni majirani. Tushaongea na wao. Kwa watu ni hapa karibu. Hapa tu chini tu. Ile mabati mnaona hiyo ni yao. Shule iko hapa, wamesema shule iko pale. Shule ile pale.
Iko tu hapa.
Wametoka shule, kulikuwa na meeting shule. So guys, huku ni mahali ambapo watoto wako watasoma. Hospitali iko, wataenda kama ni dawa watapata. Sasa yenye tunataka kujenga hapa ni church moja kubwa sana.
Kubwa kubwa.
Tujenge church moja kubwa sana. Kanisa moja kubwa sana area hii. Mimi nimesema nitanunua, hata mimi nitanunua nijenge, nitakata, nijenge kanisa hapa kidogo. Ndio watu hapa wapate church. Maana tumeangalia shule iko, hospitali iko, stima iko, ile imebaki ni kanisa, kanisa tutajenga. So guys, mnaona vile shamba iko smart. Na hiyo shamba tutaiombea na mambo itakuwa mzuri kama vile mnavyotazama. Pastor Nyako anaweza sema nini kuhusu shamba?
Ya, shamba nimeiangalia, hata mimi nimependezwa na hii shamba, na hata mimi mchungaji itabidi sasa nichukue kamoja, kwa sababu vile nimeiona ni mahali pazuri ambapo panafurahisha macho na ni mahali unaweza weka vitu vyako vizuri na ni mahali pametulia.
Nitakupatia kamoja. Ehe. Ehe.
Ukisikia sasa hata ni umechoka mawazo, unakuja unatulia mahali hapa, unakaa na vitu zako vizuri.
Yes.
Senta iko hapa, soko ndio ile mmeona pale, shule iko hapa, so ni mahali pazuri. Njoo tushikane mikono, niwe jirani yako, hata wewe nunua kamoja, nunua tuwili. Mimi nimeamua nitanunua tuwili.
Yes.
Kwa hivyo mimi nitakuja sasa, naenda kujipanga next week nikuje nichukue twingine tuwili ya at least niwe na mahali ya kuweza kufurahia pande ya Matuu.
Yes.
Ati uliniambia kitu ya kushangaza, umekuta Wakikuyu huko wana invest.
Sasa mimi nimeshangaa Wakikuyu kumbe walitutangulia huku, hata kumekuwa na Wakikuyu wengi hata kuliko karibu hao wengi kuliko Wakamba.
Eh? Eh?
Kwa hivyo mimi nilikuwa fikia ni sehemu ya Wakamba, kumbe kumejaa Kikuyu wako
Wewe unadhani ni Wakamba peke yake wako huku, kumbe hata Wakikuyu wana invest. Eh?
Wakikuyu.
huku. Kwa hivyo
Mm?
Hata si nimeona Wajaluo wako huku.
wewe jo,
Umechanganya.
Hata Wajaluo wako.
huku kumekuwa ni mchanganyiko, kabila zote, imekuwa ni mahali ya kufurahisha kila mtu.
Hata Waluhya wako huku.
Ni kabila zote.
Ukiingia hii soko iko hapo utashangaa, imejaa kabila zote, ni soko kubwa. So utakuwa unahangaika, kila kitu iko karibu na wewe.
Utakuwa unahangaika.
Tangulia huko uchawi uliisha, tulifukuza wachawi huko, hakuna wachawi.
Ai. Hiyo ni zama za kale, hiyo ni mambo.
Hapana, wewe. Ah.
Hiyo ilikiwa hii dunia itaji.